Mtazamaji, kama unavyoona tumefika kata ya Nyamiaga katika kijiji cha Nyamiaga, na hii ni baada ya kupata kusikia kuwa kuna jambo linaendelea kupita ambalo kwenye mitandao ya kijamii sisi tumelipata kama Simamia TV na kiongozi ama mgombea wa chama cha Chadema katika nafasi ya wenyekiti wa kijiji hapa Nyamiaga. Kuna tukio ambalo limemkuta. Sisi tukasema tufike tupate kuzungumza naye na tuambie tukio limekuwaje mwanzo mpaka mwisho. Habari yako?
Salama.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa ONESPHORO Barungura.
Na labda nafasi unayogombea?
Nilikuwa nagombea mwenyekiti wa kitongoji cha Miterama na kijiji cha Nyamiaga.
Okay, kwa tuhuma sasa ama tukio ambalo sisi tumelipata, labda kwa mtazamaji sasa, labda utuambie tukio zima lilianzaje mpaka likawaje?
Asante ndugu mtangazaji. Ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 11 jioni, nikapigiwa simu na mheshimiwa diwani wa kata ya Nyamiaga Bwana James Bazitsa, jina maarufu Majita, kwamba nakuhitaji, niko Ngara mjini, uje tuongee, kuna masuala nataka tuongee. Utanikuta nani? Utanikuta kwenye baa moja inaitwa New Happy. Kwa hiyo uje tutaongelea kwenye gari, masuala yote tutakueleza ni kitu gani ambacho tunapenda kuongea na wewe. Nikamwambia kwa kweli mheshimiwa, na kuheshimu sana, lakini kwa hilo siko tayari kuongea na wewe mjini. Kama una maongezi yote yale, tukutane kijijini tuongee. Akaniambia sawa. Sasa kijijini tuongelea wapi? Nikamwambia popote pale unapojisikia niko tayari kuongea na wewe. Akasema sawa. Akaniambia mimi nina watu wangu ambao tunahitaji tuongee nao. Akasema nina mwenyekiti wa halmashauri, nina mtendaji wa kata, hao watu ndio tuongee na wewe, nao pamoja na wewe. Nikasema mimi kwa kweli siwezi, mpaka na mimi nitafute watu wangu ambao nitakuja nao kwenye hicho kikao. Akaniambia sawa. Akaniambia kijana wako Amoni humwamini? Nikasema ninamwamini. Akasema mchungaji Isaya humwamini? Nikasema huyo namwamini. Akaniuliza tena mchungaji wa kanisa la Anglikana Tanzania ambaye ni mchungaji wako humwamini? Nikasema ninamwamini vizuri. Akasema basi haina shida, saa 1 kamili uje nyumbani ili tuzungumze tuone tunafikia wapi. Nikasema sawa. Ilipofika saa 1 akaniambia muda umeshafika, kwa la kufanya njoo. Nikamwambia ninajiandaa kuja. Ilipofika saa 1 dakika 20 akapiga simu tena. Nikamwambia niko hapa karibu tu, usiwaze, mimi nafika tu ndani ya dakika 2. Kweli baada ya dakika 2 nikafika nyumbani kwake. Baada ya kufika nyumbani kwake nikakuta Amoni ambaye ni kijana wangu, mchungaji Isaya, mtendaji wa kata, na yeye yuko hapo. Akatuambia wengine wameshafika, aliyebaki ni mwenyekiti wa halmashauri na mchungaji wa Anglikana. Baada ya hapo tukakaa tukasubiri tena, akatunulia na soda kabisa, keti ya soda yuko mezani, tunaendelea kupiga taratibu. Baada ya hapo mwenyekiti wa halmashauri akaingia, ndio akampigia mchungaji wa Anglikana. Yule mchungaji akamjibu kwamba bado nina shughuli nayo nisonga, nyewe muendelee na kikao, baada ya hapo nikipata nafasi nakuja. Basi akasema mchungaji, tusimsubiri, si tuendelee na mambo yetu. Baada ya hapo akasema, ndugu zangu, nilichowaitia ni kitu kimoja. Mimi kilichonisibu ni kwamba serikali na Chama cha Mapinduzi wamenibana vibaya sana. Kisa cha kunibana ni urafiki wangu mimi naone ambaye ndiye mimi. Kwa hiyo ndugu zangu, nilichowaitia ni hicho, tuangalie tunafanyaje ili aondoe hayo majina yake mawili ya kijiji na kitongoji, mimi niwe salama na yeye awe salama. Akapiga magoti mbele zangu na mbele za wale watu kwamba naomba uondoe jina, unisamehe, uondoe jina.
Ili mimi niweze kuwa salama na wewe uweze kuwa salama. Baada ya hapo mimi nilimwambia, kwa kweli ndugu yangu, hicho kitu hakiwezekani. Mimi siko tayari kuondoa majina. Wakanibembeleza, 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 nikakataa kata kata kabisa. Nikasema mimi siwezi kabisa. Baada ya hapo nilichowaambia, baada ya kuwa wamenishawishi wote tena, kabla hata baada ya hapo mtendaji wa kata akasema tena huyu mheshimiwa anatuhumiwa kwamba hata fomu mlizozijaza amejaza yeye mwenyewe. Nikasema si kweli, sio sahihi, si tulijaza wenyewe, wala hakujua tulijazia wapi, wala hajahusika. Baada ya kunizonga sana, nikamwambia nyie mmetoka mjini, mmeshafanya kikao, mimi sijafanya kikao na familia yangu, kwa hiyo mniache. Baada ya hapo na mimi niende nifanye kikao na familia yangu. Nikimaliza kufanya kikao na familia yangu nitawapa jibu. Siku hiyo hiyo ya tarehe 9 mida ya saa 4 usiku. Kile kipindi tuko kwa mheshimiwa diwani usiku ule, baada ya kupiga magoti pale kuniomba msamaha, akatoa shilingi 500,000. Akasema mimi nakupa hii 500,000 ili uondoe jina. Mimi nikasema siko tayari kupokea hiyo 500,000, hata ukinipa milioni 10 mimi siwezi kuipokea, kwa sababu akasema mimi siwezi kupokea kitu chochote. Ila baada ya kutoka kule ndiye akaenda anaeleza watu kwamba nimepewa 500,000, nimepewa milioni 5, nimepewa milioni 3. Kumbe hayo yote ni uongo. Ila pesa ambayo yeye alikuwa anataka kunipa ilikuwa 500,000 na ilikuwa anataka kuitoa mbele za watu, nikaikataa.
Mbele ya kina nani?
Mbele ya mwenyekiti wa halmashauri
Ambao ni nani?
anaitwa Wilbard Bambara, mbele ya mchungaji ambaye anaitwa mchungaji Isaya Mshatsi, mbele ya mtendaji wa kata usiku huo huo, na mbele ya kijana wangu ambaye anaitwa Amoni Onesphoro Barungura. Ikapita Ijumaa Mosi hiyo ikaisha, Jumapili ikaisha, Jumapili ikaisha, Jumatatu ikaisha, Jumanne ikaisha, Jumatano sasa tarehe 13 mida ya saa 6 na mapointi akanipigia simu tena, akaniambia ndugu yangu uko wapi? Nikamwambia mimi niko shambani kijiji cha Nterungwe kitongoji cha Kinyinya. Sasa naweza kukuonaje? Nikamwambia ndugu yangu, mimi kuniona kwangu ni rahisi, kama nilivyokuambia niko shambani. Kwa hiyo kama ukija huku utaniona. Akasema basi tukutane shule ya msingi Mugasha, alafu maongezi yangu na wewe yatakuwa kwenye gari. Sasa nikasikia, nikafikiri mara ya kwanza ilikuwa kwenye gari, mara ya pili imekuwa kwenye gari. Kwenye gari kuna kitu gani? Hapo najihoji nafsi yangu. Baada ya muda akapiga simu tena, akaniambia nimeshafika shule ya msingi Mugasha, kwa hiyo uje utatukuta kwenye gari, utanikuta kwenye gari na maongezi yangu yatafanyika hapo hapo. Nikamwambia kama nilivyokuambia mimi niko shambani, na bahati mbaya mwana mama ambaye ni mke wangu ameniachia mtoto mdogo, yeye ameenda kwenye shughuli nyingine na mimi niko hapa shambani. Baadaye akasema sasa si uje na mtoto? Nikamwambia mtoto ameshasinzia, kwa hiyo siwezi kumwacha. Siwezi kumwacha peke yake ili nije huko. Subiri mama atoke shambani, akishatoka shambani unipigie simu mimi nije, au nitakupigia simu kwamba amesharudi. Basi ndio nije. Akaniuliza hivi, njia ya kuja kwako iko wapi? Nikamwelekeza kwamba wewe cha kufanya pita chini ya hospitali, unyoshe ile njia inayokwenda hivi, utakuta kuna shamba moja kubwa sana la mahindi, na mimi niko hapo hapo naweka dawa kwenye mahindi. Baada ya hapo kama dakika 5-6 nikaona ametokeza na watu wanne, watu watatu na yeye wanne. Walipofika kule kwa chini, mimi niko kwa juu, akaniuliza njia ya kupandisha huko iko wapi?
Nikamwelekeza njia ya kupandisha iko huko, pita, pita sehemu hiyo utafika kwangu. Baada ya hapo akapandisha na wale watu. Alipopandisha na wale watu wakafika mpaka pale nilipo, tukasalimiana kama kawaida vizuri tu kama jamaa na rafiki yangu. Akaniuliza nimekuja na wageni, nikasema sawa, wageni karibuni. Pale kuna nyumba pale. Baada ya hapo tukaingia ndani, tukapiga maongezi ya kawaida. Tulipoongea maongezi ya kawaida, ndio wakaniambia, ndugu yangu, kilichotuleta tumekuja kwako ili mimi nafsi yangu iwe huru na wewe nafsi yako iwe huru, kwa sababu hata mimi unavyoona nimetekwa, niko yani hapa niko mateka. Nikamwambia uko mateka kivipi? Akasema sina watu tulionao hapa, mimi nimewaleta kwako. Kubwa ni kujitoa kwenye uongozi wa kijiji na kitongoji. Wamenitisha kwa maneno mazito mazito, na pale kulikuwa na bwana mmoja ambaye mimi nilikuwa namuogopa sana, ambaye nilikuwa nahisi huyu atakuwa usalama wa taifa. Nilivyouliza huyu ni nani, wakasema ni katibu wa CCM wa wilaya. Kumbe katibu wa CCM wa wilaya ni mwanamke, sio yule mwanaume. Mimi nikaendelea kumhofia yule bwana. Baada ya hapo wanasema sasa tunachotaka utuandikie barua ya kufanyaje, ya kujitoa. Baada ya matisho makubwa, utuandikie barua ya kujitoa. Nikasema siwezi. Wakasema sisi hatuondoki hapa. Nikauliza, hivi mimi mtu mdogo ni nani kwenu mpaka muendelee kunifuata mimi? Kuna kitu gani? Wakasema sisi tunachokitaka, andika barua ya kujiuzuru, ukishamaliza sisi tunaondoka. Basi baada ya kuwa nimezongwa sana sana sana, nikamwambia mimi naondoa jina moja la kijiji, lakini la kitongoji mimi siondoi. Wakasema hicho kitu hakiwezekani na sisi hatuondoki hapa. Nasikia mwandishi wa habari.
Naam.
Ndivyo ilivyokuwa. Baada ya hapo nilivyosikia kwamba hatuondoki, aliyetutuma tunamweleza nini? Basi mimi yani kwa woga wangu na nafsi yangu ikawa imeshaumia tayari, nisiwadanganye waandishi wa habari, wakanipa karatasi. Kwa sababu wamekuwa wamekuja na karatasi na kalamu, nikaandika ile barua tena, wakasema weka sahihi yako, weka na tarehe ya leo, weka na kila kitu, weka na namba zako za simu kwenye ile barua. Nikaweka vyote. Baada ya kumaliza kufumba na kufumbua, akaingia mtendaji wa kata. Alikotokea mimi sikujua alitokea wapi, na karatasi ambayo ni fomu sita. Fomu tatu zilikuwa za kitongoji, fomu tatu zilikuwa za kijiji, zilikuwa zimeshajazwa tarehe, bado sehemu ya sahihi yangu, bado na sehemu ya dole gumba. Ukaniambia andika tarehe, nikaandika, weka dole gumba, nikaweka, ukaandika weka sahihi ile ile itumia kwenye fomu, nikaandika hivyo hivyo zote nne, zote sita, nikamaliza. Nilipomaliza wakapiga simu kwa mtu nisiyemfahamu kwamba mkuu, kazi iliyotutuma tumeimaliza. Wakampa mheshimiwa aongee na mkuu wao ambaye mimi simjui,
Mheshimiwa nani?
Mheshimiwa diwani ambaye ni James Bajisa kwa jina maarufu Majita. Wakampa kaongea, akasema amesha saini, ameshamaliza, kwa hiyo sasa hivi naweza nikawa huru. Tukamalizia hapo, wakaondoka na mimi nikabaki pale. Kwa sura nilotambua na kwa jina moja bila kujitambulisha, akasema mimi ndiye Ruhoro, mbunge wa Ngara.
Unamjua?
Alikuwa ni mwenyewe, hakuwa mwenyewe, sijui.
Alikuwaje? Yupoje?
Yuko mtu mmoja mnene mnene, mfupi mfupi, mcheshi mcheshi kiasi fulani.
Kichwani ana nywele au amenyoa pale?
Hakuwa na nywele.
Hana nywele.
Hakuwa na nywele.
Ana kipara.
Si kama alikuwa amenyoa, sina kumbukumbu nzuri, lakini hakuwa na nywele kama vile.
Na wengine
Mwingine ndiye yule aliyesema kwamba ni mwenyekiti ni katibu wa CCM wa wilaya, lakini hakuwa mwenyewe.
hakujitambulisha majina.
Yaani katika maongezi yangu yote na wale hakuwahi kuinua kinywa hata kidogo. Kwa sura nilotambua na kwa jina moja baada ya kujitambulisha akasema mimi ndiye Ruhoro, mbunge wa Ngara.
Unamjua?
Alikuwa ni mwenyewe, hakuwa mwenyewe sijui.
Alikuwaje? Yupoje?
Yuko mtu mmoja mnene mnene, mfupi mfupi, mcheshi mcheshi kiasi fulani.
Kichwani ana nywele au amenyoa pala?
Hakuwa na nywele.
Hana nywele.
Hakuwa na nywele.
Ana kipara.
Si kama alikuwa amenyoa, sina kumbukumbu nzuri, lakini hakuwa na nywele kama vile.
Na wengine
Mwingine ndiye yule aliyesema kwamba ni mwenyekiti ni katibu wa CCM wa wilaya, lakini hakuwa mwenyewe.
hakujitambulisha majina.
Yaani katika maongezi yangu yote na wale hakuwahi kuinua kinywa hata kidogo.
Na labda kwa watu ambao ulikuwa nao ambao mara ya kwanza wakati mnakutana na huyo ulomtaja ni diwani Majita, ulisema kuna watu kama walikuwepo ambao unawaamini, ambao ulimtaja mtu hapa ni mchungaji na kulikuwa na mwingine unasema sijui ni mjomba wako, kijana wako.
Kijana wangu.
Labda hao watu pia wanaweza wakatoa ushahidi au kuzungumza pia.
Mimi yani hicho kipindi sio ilikuwa ni ile siku ya kwanza sasa. Tuko kwa mheshimiwa diwani, sio kule waliko nikuta shambani. Sika umenielewa. Ila pale mimi nafikiri unaweza kutoa ushahidi. Sasa kama mchungaji, mtumishi wa Mungu, atashindwaje kutoa ushahidi wakati yeye ni mchungaji wa Mungu na hayo mambo aliyaona anayasikia?
Sasa wewe unadhani labda kwa nini walifanya hivyo? Kitu gani ambacho kiliwasukuma wakufanyia hivyo?
Yaani kitu kilichosababisha wakifanya hivyo, mimi ni tishio katika kijiji hiki, katika kijiji hiki cha Nyamiaga, mimi ni tishio. Sio tishio la kuua wala kufanyaje. Mimi ni tishio kisiasa. Nina imani 200% yule mgombea wa CCM wa kijiji asingepata kitu kwangu, na ile wa kitongoji asingepata kitu kwangu. Ndio maana waliamua kufanya hivyo kusudi nafasi zipite wazi.
Kwani walisha kuondoa kwenye kugombea uongozi?
Baada ya pale si nikawa nimeshaandika, wameshajaza zile fomu za kujiondoa. Sasa ninahisi kwamba baada ya kuandika zile fomu kwa kutishiwa nimeshaondolewa.
Una namba labda ya mtendaji tukampigia hapa.
Namba ya mtendaji sinayo sasa hivi.
Tunaweza tukampigia hapa tukamuuliza labda zile fomu imekuwaje.
Ila upande wa mtendaji mimi siwezi kumtuhumu kabisa. Yeye anarimotiwa na diwani wake.
Au ukiachana kuremote, sisi tunataka hapa hapa tukiwa tupo live. Yeye aseme kwamba je, fomu zilimfikia, kwa sababu sisi ndio alipokea. Na yeye ndo katika ni mtendaji wa kata.
Aliondoka nazo yeye mwenyewe. Wakata.
Kwenye upande wa kata yeye ndo msimamizi wa uchaguzi.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi atuambie je, anazo na je jina lako limeondolewa ama lipo. Si ndio?
Labda tuchukue namba yake tumpigie.
Tunazo. Na labda kwa watu ambao ulikuwa nao ambao mara ya kwanza wakati mnakutana na huyo ulomtaja ni diwani Majita, ulisema kuna watu kama walikuwepo ambao unawaamini, ambao ulimtaja mtu hapa ni mchungaji na kulikuwa na mwingine unasema sijui ni mjomba wako, kijana wako.
Kijana wangu.
Labda hao watu pia wanaweza wakatoa ushahidi au kuzungumza pia.
Mimi yani hicho kipindi sio ilikuwa ni ile siku ya kwanza sasa. Tuko kwa mheshimiwa diwani, sio kule waliko nikuta shambani. Sika umenielewa. Ila pale mimi nafikiri unaweza kutoa ushahidi. Sasa kama mchungaji, mtumishi wa Mungu, atashindwaje kutoa ushahidi wakati yeye ni mchungaji wa Mungu na hayo mambo aliyaona anayasikia?
Sasa wewe unadhani labda kwa nini walifanya hivyo? Kitu gani ambacho kiliwasukuma wakufanyia hivyo?
Yaani kitu kilichosababisha wakifanya hivyo, mimi ni tishio katika kijiji hiki, katika kijiji hiki cha Nyamiaga, mimi ni tishio. Sio tishio la kuua wala kufanyaje. Mimi ni tishio kisiasa. Nina imani 200% yule mgombea wa CCM wa kijiji asingepata kitu kwangu, na ile wa kitongoji asingepata kitu kwangu. Ndio maana waliamua kufanya hivyo kusudi nafasi zipite wazi.
Kwani walisha kuondoa kwenye kugombea uongozi?
Baada ya pale si nikawa nimeshaandika, wameshajaza zile fomu za kujiondoa. Sasa ninahisi kwamba baada ya kuandika zile fomu kwa kutishiwa nimeshaondolewa.
Una namba labda ya mtendaji tukampigia hapa.
Namba ya mtendaji sinayo sasa hivi.
Tunaweza tukampigia hapa tukamuuliza labda zile fomu imekuwaje.
Ila upande wa mtendaji mimi siwezi kumtuhumu kabisa. Yeye anarimotiwa na diwani wake.
Au ukiachana kuremote, sisi tunataka hapa hapa tukiwa tupo live.
Yeye aseme kwamba je, fomu zilimfikia, kwa sababu yeye ndio alipokea na yeye ndo katika ni mtendaji wa kata.
Aliondoka nazo yeye mwenyewe. Wakata.
Kwenye upande wa kata yeye ndo msimamizi wa uchaguzi.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi atuambie je, anazo na je jina lako limeondolewa ama lipo. Si ndio?
Labda tuchukue namba yake tumpigie.
Tunazo mtazamaji, tunampigia mtendaji hapa ili tupate kusikia anachozungumza. Lakini naona simu haipokelewi. Mtazamaji, bwana, simu haikupokelewa, lakini sisi kama vyombo vya habari tumeamua na tumefanya juhudi zetu, lakini pia tulimtafuta diwani ambaye anashutumiwa kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakimshawishi ndugu ONESPHORO ambaye ili asigombee.
Nestor.
Kwa hiyo diwani naye tulimtafuta katika harakati zetu na tulipanga mahali fulani tukutane ili tufanye mahojiano, lakini mwisho wa siku tumefika eneo la tukio hatukumkuta, na baadaye tunamtafuta kwenye simu hapatikani mpaka saa hizi, tukituma message hata kwa njia ya WhatsApp pia hatujibu. Lakini pia tulifanya juhudi kwa sababu katika miongoni mwa watu ambao wamezungumzwa walihusika, na kama alivyosema ONESPHORO kwamba pia kuna jina lilitajwa la mbunge wa Ngara kwamba naye alikuwepo kwenye hiyo siku ambao wakimshawishi huyu bwana aache kugombea na kujaza fomu. Pia tumemtafuta mbunge wa Ngara naye tumeona amesema hawezi kuzungumzia vitu hivi kwa sababu anaona kama ni vya kubumba. Lakini bado tunaendelea kufanya juhudi kuona kama tunaweza tukawapata hawa wote na wazungumze kwa upande wao ukoje. Lakini tumemsikiliza mtu ambaye moja kwa moja tukio limemkuta amezungumza kwa nafasi yake, na tutaendelea kukupa taarifa kwa namna ambavyo zitavyokuwa zinaendelea.